Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa amefungua mashindano ya UMISETA Taifa ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Mwanza kwa mara ya tatu mfululizo. Katika hotuba yake wakati wa ufunguzi huo, amewataka viongozi wasimamizi husika kufanya uchaguzi wa wachezaji sahihi na kutojumuisha wachezaji wasio na sifa, kwa maana ya kutoingiza mamluki, lakini pia waalimu wanaoambatana na wachezaji hao wawe ni wenye taaluma hiyo ili kuweza kuwaweka vijana hawa katika mazingira ya kimchezo zaidi. Mheshimiwa Majaliwa amesisitiza kuwa mashindano haya yapo kisheria na ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sera zake.
Tunataka tuimarishe timu zetu ili tufikie malengo. Ndugu wana michezo, uhalali wa michezo hii kitaifa upo rasmi kabisa na unatokana pia na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka 20 na sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995, lakini pia sera ya elimu ya mwaka 2014. Zote hizo kwa pamoja zinaelekeza kutambua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi shuleni kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Kwa kutambua umuhimu wa kuandaliwa fursa kama hii, ni matumaini yangu kwamba mtaendelea sasa kuonyesha ushindani mkubwa kwenye michezo haya. Lakini niwaombe wana michezo wote kucheza na kutambua kuwa hii ni nafasi pekee kwenu ambayo itawezesha na mwaka mwingine pia kuendelea kucheza vizuri.
Mashindano haya yanashirikisha wanamichezo zaidi ya 3,000 kutoka katika pande zote, kwa maana ya ushiriki wa mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Awali, kabla ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Joseph Kakunda akakumbushia umuhimu wa mashindano haya kutokana na uwepo wa vipaji vingi ambavyo Tanzania imenufaika navyo, na anaamini tunapoelekea michezo hii itatuvusha kama taifa katika michezo. Huku Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza akiahidi wizara kupitia upya sera ya michezo ya mwaka 95.
Mashindano haya yamesaidia sana kukuza vipaji vilivyowika na vilivyoendelea kuwika katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Sote tunakumbuka jinsi ambavyo vijana wetu wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Ngorongoro Heroes na timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Serengeti Boys zinazoundwa na wachezaji wengi waliotoka kwenye mashindano haya walivyoletea taifa letu sifa katika mashindano yaliyofanyika nje ya nchi hivi karibuni. Wamezishinda takriban timu za taifa za nchi zote walizokutana nazo. Ni jambo la kujivunia sana. Naamini kutokana na umahiri wa vijana hao, hivi karibuni nchi yetu itapata timu ya taifa iliyo imara zaidi itakayotuwakilisha vizuri zaidi, mataifa mengine yakae chonjo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tukiwa ndio wasimamizi wakuu wa sera ya michezo ya mwaka 1995, tunapenda tu kukuhakikishia kwamba kwa sasa hivi wizara yetu ya habari tupo kwenye mchakato mzuri wa kuhakikisha kwamba sera yetu ya michezo ya mwaka 95 inaweza kuweza kuhuishwa ili basi iweze kuendana na mazingira halisi ya michezo pamoja na mabadiliko mbalimbali ya kimichezo ambayo tunao katika taifa letu.
Mashindano haya kitaifa mwakani yatafanyika katika jiji la Dodoma ambapo ndiyo makao makuu ya nchi. Kauli mbiu ya UMISETA mwaka huu ni michezo, sanaa na taaluma ni msingi wa maendeleo ya mwanafunzi kwa taifa letu.
Asante Boboli.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili mapema mkoani hapa asubuhi na akapokelewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella pamoja na viongozi wengine wa kiserikali. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.